Bila shaka unamkumbuka Bwana George Kweka.
Tulipoanza kuvunja ukuta sisi wenyewe, mimi na huyu ndugu yangu Lelo na ndugu wengine, tuliokoa watu 8. Tuliokoa watu 8 ambao tulivunja ukuta wakapitia kwenye madirisha yale. Toboa ukuta wakapitia kwenye madirisha kuja nje.
George nilizungumza naye jana pale Kariakoo na alifanikiwa pamoja na wenzake kuokoa takriban watu 8 kwenye jengo lililoporomoka pale Kariakoo. Sasa amenieleza kwamba alirejea tena usiku wa saa 6 na alfajiri saa 11 wamefanikiwa kutoa watu wengine watatu. Jambo la kijasiri kabisa. Hapa nazungumza naye, amenipigia kutoka Kariakoo akiendelea na shughuli za uokozi, na hiki ndicho ambacho tumezungumza naye. Nini ambacho kilikurudisha na nini kimeendelea?
Tulichoamriwa pale, maana kaka JB alikuja akanipigia simu tena usiku saa 6 akaniambia, mdogo wangu, najua umechoka, lakini nakuomba.
JB ni nani kabla hujaendelea? JB ni nani?
JB ni mfanyabiashara hapa Kariakoo na maduka, magauni, blauzi, ni brother yetu.
Okay. Ehe.
Akaniambia, mdogo wangu, nakuomba tena uje hata na watu kama wanne hivi, mje mtusaidie hii kazi. Kwa hiyo ikatulazimu ile saa 6 tena tuache mambo mengine tuanze kuondoka, tuanze safari ya kurudi pale Kariakoo.
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku ndo tumefika pale, tukapokelewa na jeshi la polisi, tukaingia ndani, tukaambiwa mna shida gani? Tukaambiwa bana, sisi tunaenda kwa JB, ametuita dada yake na mdogo wake wamenasa juu pale. Sisi tukaingia tukawapaona kazi ilivyo, tukamwambia brother, hapa kazi inafanyika, lakini kazi hapa mazingira yake ni riski. Hauwezi kuamini brother, majira ya saa 11 hii, saa 11, saa 12 tumemtoa yule dada akiwa mzima, ye na mdogo wake, na dada mwingine pia tumemtoa. Na hivi mimi nimetoka nje kidogo, maanake kule hali ya hewa sio nzuri kabisa, tunatumia oxygen. Nimetoka nje kidogo, lakini tumeshawaona tena wadada wawili ambao wako chini pale, ni wazima kabisa, lakini watu wamelegea sana kwa ajili ya joto lile kaka.
Sasa mliwatoaje?
Yaani wale sisi tumevunja sehemu, tukawa tunaingia kama mgodini. Tunaingia kama mgodini, tuna crawl, yani tunatembea na tumbo, tunatembea kwa kukaa mpaka tukawafikia pale walipo. Maana kitu tulichofanya sisi, tulikaa juu tukamwaga maji. Tulivyomwaga yale maji yakaenda mpaka sehemu waliko. Walivyohisi ule ubaridi, na sisi tukawa tumepindua sehemu, kwa sababu lile jamvi limekalia juu, ikabidi tupindue. Tulivyopata zile nguo za dukani tukawa tunazitoa kwa juu, tumezitoa mpaka tumefika kwenye sehemu aliko. Brother, yani shughuli ilikuwa ni ya ubunifu zaidi.
Ilikuwa ni hatari hiyo.
Hatari sana, riski brother.
Aya, kwa hiyo waliotoka hao watatu umesema?
Watatu wako hai kabisa, tumewatoa wako hai, lakini sasa hivi kuna wawili tena wako ndani pale, kwa hiyo nao tunawafuatilia pale.
Kwa hiyo unatarajia kurudi tena ndani mle?
Tunarudi tena ndani kaka, hamna budi, inabidi turudi kaka. Hii ni kazi ya kujitolea brother.
Ni riski sana mzee.
Yani ni riski sana, kwa sababu hauwezi kuamini mtu unatembea na tumbo, unatembea umekaa, na ni kwa sababu tu tumeona nao, acha tuufanye utu kaka, kwa ajili ya nchi yetu brother.
Kweli kabisa. Aisee, hongera sana kwa ushujaa huo Bwana George.
Asante sana kaka Kai.
Lakini licha ya hao wawili ambao tayari mmeshawaona walipo, kuna wengine bila shaka wako sehemu nyingine.
Naam. Kuna wengine wanapowasiliana na watu hapa wanasema wako sehemu, wamekaa sehemu moja, wanapodai wao wako 10, wako sehemu moja na wanaongea na watu kawaida kabisa. Na kwa njia ya underground kule, jeshi la polisi, jeshi la wananchi limemtoa mtu mmoja akiwa hai na wengine ndio hivyo, ya Mungu mengi kaka.
Okay, sawa sawa. Basi George, sisi tunakuombea shughuli hii uifanikishe, na utakapopata updates yoyote tafadhali tujuze tuweze kuwajuza Watanzania pia.
Asante sana kaka.
Shukran sana. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.